Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ili tuweze kuvuka salama na kuingia katika yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Yeye alipoondoka katika dunia hii, Yesu Kristo alitupa agizo katika Mathayo 28 fungu la 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasemaje, mtumishi? Alitupa agizo, the Great Commission. Alitupa agizo Yesu mwenyewe alipokuwa akipaa kuelekea nyumbani kwa baba yake, aliacha jambo, aliacha tamko, aliacha agizo, aliacha jambo la kufanya. Hakutuacha tu hivi hivi, alitupa majukumu ya kufanya. Yesu alisema nini? Msomaji wangu, soma kwa haraka.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku moja, siku zote,
hata utimilifu wa dahari.
hata utimilifu wa dahari. Unaweza kuniambia, mchungaji, unataka kusema nini? Nasema hivi, Yesu alipoondoka duniani alitamka maneno haya wakati wanafunzi wake wamekata tamaa. Yule ambaye alikuwa akibadilisha, akiombea tu mikate, samaki wangapi jamani? Wawili, na mikate mingapi? Mitano, inalisha watu zaidi ya 5,000. Yeye aliyekuwa akiomba tu mgonjwa anainuka, yeye aliyekuwa akifufua wafu, yeye aliyekuwa wakati mwingine wanakosa fedha anafanya kila awezavyo, ndani ya kinywa cha samaki inakuwa ni ATM, wanatoa pesa. Sasa anaondoka. Ulimwengu ulikuwa unawatazama wanafunzi katika mtazamo tofauti, kwamba sasa wanaaibika, sasa watapata shida, sasa wanadhalilika. Yesu akasema hapana, nawaambia hivi, nendeni, nendeni, niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi.
Amen. Amen.
Agizo analosema hapa ni make them to be the disciples, wafanyeni kuwa wanafunzi. Hilo ndilo agizo. Agizo si enendeni. Enendeni ni part ya life yetu, ni moja ya maisha yetu. Agizo ni make them to be the disciples, wafanyeni kuwa wanafunzi. Kwa nini? Unaweza kusema, Pastor Kinyashi, unataka kutuambia nini? Nasema hivi, tamko lililotolewa na Yesu katika lugha za awali lilikuwa past, present, continuous tense. Waliosoma wananielewa hiyo. Maana bwana, mambo mengine bwana, unaweza ukaona kama usikuagiza. Sasa muelekee Kiswahili. Kauli hii ni ya wakati uliopita, wakati wa sasa na wakati unaoendelea. Hello? As you go. Aha. Peter, sikiliza. As you go, utakapokuwa ukienenda, wafanye watu kuwa wanafunzi. Hello? Wananiangalia kwa huruma, Tanzania ndio wanasafiri. Sikilizeni. As you go. As you go, utakavyokuwa ukienenda, unavyoendelea kwenda, utakavyokuwa ukiendelea kwenda katika maisha yako, wafanye watu kuwa wanaambia pasa, hatujaelewa na waeleweshe. Halo? Halo? Utakapokuwa ukienda kazini, utakapokuwa ukiendelea kuwepo ofisini kwako, utakapokuwa ukitembea barabarani, utakapokuwa ukila chakula, utakapokuwa ukiwa benki, utakapokuwa ukiwa shamba, utakapokuwa ukivuna, utakapokuwa nyumbani kwako, utakapokuwa na watoto wako, Chuoni, utakapokuwa kwenye daladala, utakapokuwa unaendesha baskeli, utakapokuwa unaendesha pikipiki, utakapokuwa unaendesha gari, utakapokuwa dereva wa daladala, utakapokuwa mkataji mkaa, utakapokuwa katika chumba cha gesi, wafanyeni watu kuwa wanafunzi. Kuna mama mmoja hajanielewa. Utakapokuwa ukivaa nguo zako, utakapokuwa unachana nywele, utakapokuwa unapaka mafuta, utakapokuwa unaoga na kupaka vitu ambavyo vya kunukia nukia ili uwe nani, utakapokuwa unaendelea, utakapokuwa unavaa viatu, utakapokuwa unachana nywele, utakapokuwa unafanya usafi wa miguu yako, wafanyeni watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Amina. Hamjanielewa. Katika kila pumzi, nukta ya pumzi tunayoitoa, Bwana anataka tuwe na wajibu mkubwa wa kuwaleta watu kwake. Katika kila pumzi, katika kila hatua. Yaani kama hapa leo umepiga pasi nguo yako ili uonekane, imekula kwako. Wala wengine hatuna shughuli ya kuangalia gauni au suruali. Hatuna hiyo biashara. Sisi tunataka watu wanaotengeneza watu kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo ukija hapa wala huna haja ya kutembea. Tembea tu vizuri. Usije ukajikwaa ukatoa meno bure hapa. Tembea tu vizuri, maana lengo kubwa ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Yaani kwa nini ukipasi nguo yako ukiona kwamba inakuacha uwe uchi. Nini mnaniangalia nini vibaya? Ukipasi nguo hivi, yaani sio maana wengine wanapasi leo atanikoma leo. Hapa nakwambia natoka mchicha. Ukishaona akili yako inakutuma hivyo, ukishaona akili tu inakutuma hivyo, jua hiyo nguo haimtukuzi Mungu. Iache. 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 Achana na manguo ya kukaa uchi. Tumepewa jukumu zito. Kila nukta ya pumzi yetu tuwafanye watu wakubwa wawe wanafunzi. Jukumu hilo tumeliweka chini, tunataka kujitangaza sisi. Sisi ni nani? Mavumbi. Ukifa leo tutakata ukaa na wewe ndani tukupeleka mochwari. Tukutazame wa nini wewe? Wa nini kwanza? Umejikwatua wa nini? Wa nini? Usihangaike. Waliookolewa na Bwana hawaangalii uzuri wa nje. Waliookolewa na Bwana hawatazami ulivyojipamba. Na msichana nikwambie, wewe baki jinsi ulivyo, utaolewa hivi karibuni tu unaolewa. Usihangaike mara marangi kwenye makucha, mara miguu yamepakawa rangi, mara mdomo Tanzania unanyonya damu. Biashara hizo acheni. Tumepewa jukumu kubwa. Jukumu letu la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Jukumu letu la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Jukumu letu la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Jukumu letu la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, sio wanafunzi wa ulimwengu huu. Msiupende ulimwengu wa Adventista Sabato. Acheni biashara hiyo. Tuanze tuli kwa Baba. Baba anatusubiri mwenzenu. Baba huyo Baba anatusubiri. Haleluya. Haleluya. Baba anatusubiri. Acheni mambo ya ulimwengu. Wengine wamevaa makatani kichwani Tanzania. Nyie watu, nyie wa Adventista Sabato. Jukumu letu la kwanza ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Mnahangaika na mambo mengi ya kazi gani? Acha jeuri. Nye, pungeni mkono kule nyuma. Acheni jeuri. Haya. Haya, haya, haya. Bwana asifiwe sana. Wafanyeni watu kuwa wanafunzi. That is our duty. Na hiyo ni ya kila siku, ni ya kila sekunde.
Wafanye watu kuwa wanafunzi. Wa nani?
Amen.
Wa Yesu. Kimsingi, si muda mrefu historia ya dunia inafungwa. Haitupasi kukimbilia sana mambo ya ulimwengu. Tunapaswa kumtazama Yesu. Haitupasi kuhangaika na mambo mengine. Tunapaswa kuhangaika na yale mambo ambayo Kristo alituachia kuyafanya. Usiogope yajayo yanafurahisha. Usiogope. Usiogope, maana yajayo yanafurahisha. Katika jukumu hili aliyotuambia kulifanya Yesu Kristo, ametuelekeza pia dalili za kuja kwake. Maana tumepewa jukumu ili tufanye. Sasa kama hatutafahamu dalili, hatutaweza kulifanya jukumu hili. Na tutaendelea kuishi katika maisha ya kusema bado, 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 wakati tuna jukumu la kufanya na dalili zinatuonyesha kwamba jukumu tulilopewa kufanya muda si mrefu historia ya dunia inafanya nini? Inafungwa. Inueni macho Waadventista wa Sabato. Inueni macho Waadventista wa Sabato. Inueni macho enyi mpendwaye na Bwana.
Amen.
Inueni macho ninyi mnayependwa na Mungu wa mbinguni.
Amen.
Inueni macho mkauache ulimwengu, mkatende matendo na kuzaa matunda yapasayo toba. Inueni macho Waadventista wa Sabato. Inueni basi macho, inueni macho. Yesu anakuja. Katika kitabu cha Petro kwanza 2:9. Petro kwanza 2:9.
Petro wa kwanza, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule,
2:9. Biblia inasema, alo, bali ninyi ni mzao
mteule, ukuhani wa kifalme,
bali ninyi ni uzao. Kuna wengine wanaangalia kama wanataka kuniambia basi unaendelea unaacha. Jibu ni hili, ninaendelea. Bali ninyi ni uzao
mteule,
Hawa hapa hawajaelewa. Bali ninyi ni uzao akina nani? Bali ninyi ni uzao Nyie mmeelewa? Bali ninyi ni uzao na bali ninyi ni uzao. Sisi ni uzao ulioteuliwa. Mteule.
ukuhani wa kifalme,
Sisi ni ukuhani wa kifalme. Endelea.
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Taifa takatifu, watu wanaomilikiwa na Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita
Sisi ndio ambao tunapaswa kuingia katika kazi ya kutangaza fadhili za yeye aliyetuita,
mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu.
ili sasa tutoke gizani. Jamani, hapa ndio kwenye kazi eh? Jamani, hapa ndio kwenye kazi hapa. Jamani, hapa ndio kwenye kazi hapa. Kutoka gizani ili tuingie katika nuru yake. Kwa hiyo sisi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu, ili tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetutuma. Sisi ni special, sisi tunapendwa na Mungu. Ukijua hilo, utajiepusha na mambo yote ya dunia. Utakubali kumfuata Yesu. Nasema hivi, utaachana na mambo yote ya dunia na utafanya maamuzi ya kumfuata nani? Yesu.
Amen.
Ukishagundua tu kwamba mimi ni mzao mteule, tena ukuhani wa kifalme, tena taifa la Mungu, tena nini? Halo? Ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Ukigundua hilo, utaachana na mambo yote. Utasema, Mungu, nimeelewa thamani yangu. Kumbe mimi ni mtu wa thamani kwa kiwango hiki. Basi Bwana, nitumie kama jinsi upendavyo.
Shanga viunoni. Na mkutano huu leo hata kama ni mkubwa, tutafuta mashemasi wakuu wa kike. Na kwa sababu tuna ofisi za kutosha, wanawake wote mtaingia kwenye ofisi hizo, msachiwe wote wenye shanga viunoni. Sisi ni uzao wa kifalme, taifa takatifu. Hayo mambo sio yetu. Pastor unasema, nasema hivi, utakata hirizi, utakata hirizi, utakata hirizi. Ukishajua wewe ni mzao wa kifalme, taifa takatifu, hutakubali kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na unashangaa ni baba lizima liadventista lisabato, mwadventista msabato, baba mzima anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Na akifika kwa mganga wa kienyeji, kama kawaida waganga wa kienyeji huwa wanamkwara. Mwana marundi, mwana marundi, mwana marundi. Mkwara huo. Hamna lolote. Vua nguo, vua nguo, vua nguo, vua nguo, vua nguo. Na ili baba li sabato hili Lisa linataka mali, linataka kununua magari, linataka nyumba, linataka tengeneze viwanja vya mpira. Hili baba lina tamaa ya ulimwengu, linaangalia mambo ya ulimwengu kuliko Mungu. Linaanza kuvua suruali, linaangusha. Hata shati, hata shati tu watoto. Toa na shati, toa na shati, toa na shati. Na shati nalo linafanya nini? Anabaki kifua wazi. Hata bukta nayo itoke. Jamani, na bukta nayo inafanya nini? Alafu anaambia ulale kifudifudi. Hili baba ni Adventista Sabato nayo linafanya nini? Linalala. Ala, hako kaganga ni kamama fulani keusi kafupi kembamba hivi. Ila kanamtaabisha. Kanakuja kanakaa kwenye mgongo yule baba. Kanakaa kanaruka, kanaruka, kanaenda mbele, kanarudi nyuma, kanaenda mbele, kanarudi nyuma. Mwishowe kanachukua kiwembe kanachanja kwenye makalio. Cha cha cha. Mwadventista Msabato. Umesahau kwamba wewe ni taifa takatifu. Wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Kwa nini unamilikiwa na waganga wa kienyeji? Nani alikutuma? Nani alikuingiza katika hiyo? Haujui unapatana katika viapo vya damu na kuzimu. Uelewe ya kwamba unaingia katika hatari ya kuwapoteza watoto wako, wa kupoteza mke wako, ya kupoteza baba yako. Maana kafara yao ni damu, maana kafara yao ni nyama ya watu, maana kafara yao ni vitu. Hawa watu, mapepo, hawa waganga wa kienyeji wanakudanganya, wanasema haina athari ya familia. Ngoja nikwambie, kizazi chako hakitasimama, lazima kikombolewe na damu ya Kristo.
Amen.
Huwezi kwenda kwa mganga ukachanjwa chale ukadhani utapona. Ni mpaka damu ya Yesu ikubalike mbele zako. Tumesahau wito wetu. Tumesahau wito wetu. Tumesahau. Na hata hapa naona kuna kama vile kuna macho ya watu ya kichawi chawi naangalia. Sisi ni watu wa ufalme wa Mungu. Sisi tunamilikiwa na hatumilikiwi na vitu vya kipumbavu hivyo, vya kijinga. Na kama kuna mganga hapa asikie, mambo yako ni ya kijinga. Na anajua ni ya kijinga, ndio maana kanyamaza. Kama ni ya kweli amka, kuja hapa. Bwana asifiwe. Ndio nasema ya kwamba sisi tumetengwa. Tumetengwa. Sasa tumeshindwa kufanya kazi kwa sababu tumeambatana na mambo mengi ya ulimwengu na tumesahau wito wetu. Lakini mambo haya yafuatayo ni muhimu kuyajua. Mathayo 24:3. Haraka. Mathayo 24:3. Haraka, msomaji wangu, haraka.
Mathayo 24.
Fungu la 3
Biblia inasema, Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
mpaka fungu la 8.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie Yesu, tuambie ni lini mambo haya yatatokea ya mwisho wa dunia? Neno la Mungu linasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Akajibu akaambia, angalieni mtu asije akawadanganya.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
Kwa sababu wangapi jamani, wangapi? Leo hii kuna watu kila anayesimama akishika maiki anasema nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana, ni Roho wa Mungu yu juu yangu. Lakini unamwangalia unasema, alo, kweli umetumwa? Anasema maswali mengi sitaki, mimi nimekuthibitishia nimetumwa. Wengi watakuja kwa jina langu. Leo hii tuna watu, leo hii tuna watu ambao wanakata tikiti maji. Halo? Wananunua tikiti maji, wanaikatakata vipande. Kila tikiti maji linauzwa shilingi 50,000, maana ni tikiti maji la kupanda mbegu. Wafanya biashara ya kiroho. Leo hii tuna watu ambao wananunua maji ya Kilimanjaro madogo, wanajaza fuso maji. Kama nyinyi hapa mlipo wote, kila chupa moja ya maji shilingi 100,000. Maana ni maji ya upako. Wengi watakuja kwa jina langu. Wengi. Kuna watu leo ambao wanatumia mafuta, watumia mafuta fulani, alafu anapokuja kukuombea, halo, anapokuja kukuombea anafanya akipeleka hivi chali. Halo, mnanielewa au mnielewi? Akipeleka hivi chali. Rafiki yangu mmoja nilieleza watu Kereti. Rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma naye shule ya Mkiloma. Mara mimi nilianza form 1 2006 hapa. Usishangae yote maisha. Sasa hii huyu jamaa alisema kwamba amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Alipokuja akasema mimi ni Mwadventista Msabato. Nikamwambia it's okay. Sawa. Tukimpa kuhubiri, anahubiri alafu anasema hapa kuna mama anaumwa na tumbo la uzazi hapa. Mama mmoja mweusi mweupe. Ana rangi ya bluu nyekundu hapa. Mrefu mnene kidogo. Yuko maeneo haya. Kiuno kinamuuma mama huyo. Atoke mbele. Atoke mbele. Atoke. Hapa kuna baba hapa. Nikasema huyu siye huyu. Nikagoma nikasema huyu ahubiri tena. Kita. Kwa sababu gani? Halo? Kwa sababu gani? Hatuwezi. Hata Yesu alipoguswa alifanya nini? Alipoguswa akasema kuna mtu amefanya nini? Alimpoint. Kimsingi alivyokuwa anatumia si njia sahihi ya Mwokozi wetu aliyotumia. Mimi nikaitilia mashaka, nikamwambia no. Sasa kumbe alikuwa anatumia mbinu ya kupaka mafuta. Wanajua wenyewe wanapoyatoa huko Nigeria, wanajua huko South Africa wana mafuta yao wanapaka, wana dawa zao ambazo wanaoga nazo, wanajua na wanajua. Waambieni wanajua, waambieni wanajua, wanajua, ila wamenyamaza kimya, wanadanganya watoto wa Yesu katika kizazi hiki. Bwana hata waache. Na ndio maana wanainuka na kuanguka, wanainuka na kuanguka, maana nguvu zao zinatokea sehemu. Sasa huyu rafiki siku moja akachukua likizo, wakaenda nyumbani. Rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi akaondoka naye, wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani Dar es Salaam, kazi ikaanza. Yule kijana aliyekuwa rafiki yake alikuwa amekariri namba za briefcase. Akafungua briefcase ile pa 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 pasta. Alipofungua akakutana na kichupa cha mafuta. Akapaka. Halo? Akachukua mafuta akapaka. Akatoka. Akaenda kwenye zizi la ng'ombe. Akifanya ng'ombe. Hala. Mama mwenye nyumba Wengi watakuja kwa jina langu. Yesu anasema hawa sikuwatuma. Unawajuaje? Na waende kwa sheria na ushuhuda. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawasemi katika sheria sawasawa, hawasemi katika Yesu sawasawa, hawasemi katika wokovu sawasawa, hawasemi katika uponyaji sawasawa, hawasemi katika kuombea sawasawa na Yesu, kwao hakuna asubuhi. Achana nao. Na Waadventista Sabato mmekwenda huko kuombewa, mmekwenda. Hata yule babu wa Kikombe nako tulipata tulipata wawakilishi na wamekwenda huko, badala ya kuponywa wameongezewa mapepo, badala ya kuponywa wameongezewa taabu. Nataka nikwambie, hutapona huko. Njoo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tutakuombea. Hatuna maji, hatuna mafuta, hatuna maji ya kutema pu, hatuna nini. Sisi tunasema katika jina la Yesu Kristo, simama uende.
Amen.
Miujiza ya kweli inapaswa kufanyika katika kanisa hili. Wachungaji wangu, muombeni Bwana atupe roho ili tutende makubwa saa ikifika, ili tutende makubwa. Watu wetu wanataabika, wanahangaika, lakini hawajui kwamba katika kanisa hili kuna mambo ya kweli na ya umuhimu. Nataka niwaambie, msile makobo, chakula kimejaa tele nyumbani.
Amen.
Neno la Mungu linasemaje? Malizia pale.
Wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Mimi Kristo, watawadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Sasa mtasikia habari za vita, habari za vita, matetesi ya vita. Ulimwengu wote umejaa matetesi ya vita, umejaa habari za vita. Kongo, wapi, wapi, mambo ya vita, matetesi yanaendelea, taabu inaendelea. Tumesikia, tumeona, tunaendelea kuona. Kama ni mambo ambayo yanamsababisha Yesu aje, kama ni dalili tumeziona nyingi mno. Neno la Mungu linasema, angalieni, msitishwe,
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
hayana budi kutokea. Ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Taifa litaondoka kupigana taifa, ufalme kwa ufalme, kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu.
Hayo yote ni mwanzo wa uchungu. Na mambo mengi mengi mengi. Yesu amesema dalili, amesema vita, amesema matetesi ya vita, amesema matetemeko, amesema mambo mengi, amesema watu watajipenda kuliko kuwapenda wakwao, hasira itakuwepo, chuki, watu watachukiana, upendo wa wengi utapoa na mambo mengine. Akasema kama ilivyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu watakuwa wakila na kunywa, wakioa na kuoa. Mambo mengi amesema, lakini nataka nikwambie hivi, Mungu anahitaji watu wake wajiandae, maana saa ya kuja kwa Yesu haijulikani. Yeye anasema ya kwamba saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo kuweni tayari. Katika dunia tunayoishi imekuwa na mambo mengi sana, mambo mengi. Wako watu leo hawataki kuolewa kabisa, mabinti hawataki kuolewa, hawataki kuolewa. Kwa nini? Wanasema watu wanaume wamezidi uongo. Mwingine akaniambia wanaume wote mama yao ni mmoja. Nikamwambia kwa anasema wote ni waongo. Sawa ndugu yangu, hujampata aliye mkweli tena aliye saizi yako na ambaye utakaa naye maisha yako yote. Usitukane wakunga, uzazi bado ungalipo. Wewe lazima uolewe. Halo? Lazima vijana waoe na vijana waolewe. Kitu hiki ni cha muhimu katika ndoa na sherehe zetu. Mungu anahitaji twende sawa sawa na neno, tusiende tofauti na neno. Maana kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu, walifanya nini? Wale watu walikuwa wanatenda maasi katika sherehe zao, walikuwa wanatenda maasi katika harusi zao, walikuwa wanatenda maasi katika sherehe zao za kuoa na kuolewa. Kwa hiyo mambo haya leo yanaendelea kutokea. Watu wanaoana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, Watu wanaoana na mbwa, mtu anaoana na ngamia, mtu anaoana na, yani watu wanaoana. Kuna mmoja nikasikia habari zake, pastor alikuwa ananiambia jana, yeye ni wa kiume lakini ameoa kanguruwe. Kanguruwe kakaja, kalipokuja kamevalishwa shela na ule mdomo hata sijui anafanya, mimi sielewi hawa watu wakoje, sielewi. Lakini na ule mdomo wake kakaja, kanguruwe kamevalishwa shela na jamaa yuko hapo, shela imevalishwa, kakakojoa mbele ya madhabahu kanguruwe. Mwanadamu amekosa ufahamu na utambuzi. Na kama watu wa Sodoma na Gomora watainuka na kuiona dunia, watamlaumu Mungu. Maana hali ni ngumu wanayotendeana watu wa ndoa ndani ya nyumba, vyumba vyao, wanaotendeana wanandoa wenyewe katika vyumba vyao vya ndani, wanavyotendeana, mbingu zinahuzunika sana sana. Ndoa takatifu inatendeana mambo mabaya na machafu, kama ilivyokuwa kuja kwake, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake nani? Mwana wa Adamu. Pasa, njoo tusome quotation chache, tuache watu wa Mungu wakale msosi. Sikilizeni mambo haya muhimu. Sina muda wa kusoma mafungu mengi leo. Hata hivyo nilihubiri sana, na leo ni siku ya Sabato, siku ambayo kambi ilishakwisha. Leo tunaabudu tu. The Church of Comfort.
Kanisa la Ushindi,
The work is soon to close.
kazi iko karibu kufungwa.
The work is soon to close.
Kazi iko karibu kufungwa.
The members of the church militant who have proved faithful will become the church comfort.
Washiriki wa kanisa la Ushindi walioishi kwa imani watafanywa kuwa washindi.
And you see our general, who never makes a mistake,
Na kwa ujumla wake yeye asiyefanya makosa anasema kwetu, yani Mungu, endelea,
says to us, advance, enter new territory,
ingia katika mji mtakatifu,
lift the standard in every land, arise and shine.
inua viwango vyenu katika nchi zote, inuka uangaze.
Let me repeat you again.
Ngoja nirudie tena.
Lift the standard in every land, rise and shine.
Inua viwango vyenu na kusambaa katika nchi yote, inuka uangaze,
For thy light is come,
kwa maana nuru yake imekuja
and the glory of the Lord is rising thee.
na utukufu wa Mungu umewazukia.
The time has come
Wakati umefika,
when those messengers, the scroll is being unrolled.
wakati ambapo ujumbe wa Mungu uliokuwa umefungwa unafunguliwa.
The truth contained in the first, second, and the third angels,
Ukweli uliopo katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu
messengers must go to every nation,
unapaswa kwenda kwa nchi zote,
kindred tongue and people.
katika lugha zote na watu wote.
It must lighten the darkness of every continent
Unapaswa uangaze katika giza lililo katika mabara yote
and extend to the island of the sea.
na kuendelea kuelekea katika visiwa na maziwa.
There must be no delay in this work.
Kunapaswa kusiwepo na kuchelewa kokote katika kazi hii.
Let me repeat again.
Ngoja nirudie tena.
There must be no delay in this work.
Kunapaswa kusiwepo na kuchelewa kokote katika kazi hii.
Listen, friend.
Sikilizeni marafiki.
There must be no delay in this work.
Kunapaswa kusiwepo na kuchelewa kokote katika kazi hii.
Can you listen once more? There must be no delay in this work.
Ngoja nirudie tena. Kunapaswa kusiwepo na kuchelewa kokote katika kazi hii.
Our watchword is to be
Neno letu kuu linapaswa kuwa
onward, ever onward.
endelea mbele, kuendelea mbele.
Angels of heaven will go before us to prepare the way.
Malaika wa mbinguni watakwenda mbele yetu kuandaa njia.
Our burden for the region beyond can never be laid down till the whole earth is lightened with the glory of the Lord.
Mzigo wetu wa kupeleka neno la Mungu hauwezi kuwekwa chini, ni mpaka Neno lake limeuangazia ulimwengu wote na utukufu wake umeonekana.
Our burden for the region beyond can never be laid down
Mzigo wa kulipeleka neno hauwezi kuwekwa chini,
till the whole earth is lightened with the glory of the Lord.
ni mpaka ulimwengu wote umeangaziwa utukufu wa Mungu.
So we have to rise up.
Kwa hiyo tunapaswa kuinuka.
Kimsingi, kama jinsi historia ya maisha matakatifu, kuna wakati tumeishi maisha ambayo giza limefunika maisha yetu. Watu hawakuona nuru ya Yesu, hawakuona maisha ya kweli. Yesu anatuambia ondoka, uangaze, kwa maana nuru imekuja. Ondoka, uangaze, kwa maana nuru imekuja.
Amen.
Ondoka, uangaze, kwa maana nuru imekuja. Bwana anamtafuta mtu mmoja anayesema, mimi niko tayari, niko tayari kukutumikia, basi nahitaji kukufuata ili ulipo na mimi niwepo, lakini pale ambapo mtumishi wangu atakapokuwepo ndipo nitakapokuwepo, lakini mtu atakayehitaji kunitumikia Baba atamheshimu.
Amen.
Marafiki zangu, tumeandaliwa heshima kwa watakatifu.
Amen.
Marafiki zangu, tumeandaliwa heshima kwa watakatifu. Acha nisome quotation chache hapa. Wakati wanakwaya wangu wanakuja, kimbieni, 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 nisome kitu kidogo hapa. Nimekwambia usiogope, yajayo yanafurahisha. Usiogope, yajayo yanafurahisha. Wakati Kristo anapokuja kukusanya wale ambao wamekuwa wakamilifu, parapanda ya mwisho italia na dunia yote, tangu kwenye vilele vya milima mirefu kabisa mpaka kwenye vina vikuu vya migodi, watasikia. Wafu wenye haki wataisikia sauti ya parapanda ya mwisho, nao watatoka katika makaburi yao ili wavikwe kutokufa. Kwaya mtulie, msifanye pilika pilika yote, simameni tu, msichukue maiki, tulieni, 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 tulieni. Wavikwe kutokufa na kukutana na Bwana hewani. Nilitafakari kwa furaha kuhusu ufufuo wa wenye haki watakaokuja kutoka sehemu zote za dunia, kutoka katika mapango ya miamba, kutoka katika mashimo, kutoka katika mapango ya ardhini, kutoka katika vilindi vya maji. Hakuna hata mmoja anaachwa, kila mmoja atasikia sauti yake. Watatoka kwa shangwe na ushindi mkuu. Wenye haki walio hai wanabadilishwa kwa kitambo, kufa, kufumba na kufumbua. Kwa sauti ya Mungu walitukuzwa, sasa wanapewa kutokufa. Nao pamoja na watakatifu waliofufuka wananyakuliwa ili kumlaki Bwana wao hewani. Semeni amina. Malaika wanawakusanya pamoja wake toka pepo nne, toka mwisho mmoja wa mbinguni hata mwisho mwingine. Watoto wadogo wanabebwa na malaika watakatifu na kupelekwa mikononi mwa mama zao. Marafiki waliotengwa kwa kifo kwa muda mrefu wanaungana nao, hawataachana kamwe. Kwa mara nyingine, na kwa nyimbo za furaha wanakwea kwa pamoja kuelekea kwenye mji wa Mungu. Pazeni kelele za amina. Nimeambia msiogope yajayo. Wakati waliokombolewa, wakati waliokombolewa, wakati waliokombolewa watakaposimama mbele ya Mungu, roho ya thamani zitaitika majina yao yanapoitwa. Wale ambao wapo pale kwa sababu ya juhudi za uaminifu, sikiliza, wale ambao wapo pale kwa sababu ya juhudi za uaminifu na uvumilivu zilizowekwa kwa niaba yao, maombi na ushawishi wa bidii uliotolewa kwao ili wakimbilie ngome. Hivyo wale Wafanyakazi pamoja na Mungu katika ulimwengu huu watapokea thawabu yao. Wakati mlango wa lile jiji zuri lililoko mbinguni yatakapofunguliwa malango hayo na kuzunguka katika bawaba zake zinazomeremeta na mataifa yale ambayo yameshika kweli takatifu ndani yake, mataji ya utukufu watawekwa juu ya vichwa vyao, nao watamtolea Mungu heshima na utukufu na ukuu. Na katika wakati huo, Pasadini njoo, Pasadini njoo, mwenda wapi? Kaa hapa. Kwaya, kaeni upande mmoja kwanza. Hii kutesheni ndio iliyotusababisha tukakaa wiki nzima hapa. Pasadini njoo hapa juu. Nataka waone kitu fulani hapa. Wale wanakwaya wangu, hii kutesheni muhimu sana. Njoo hapa juu pastor. Jamani, kila mtu si anatuona eh? Kila mtu si anatuona? Sikilizeni. Sikilizeni. Na katika wakati huo baadhi watakuja kwako Pastor Adili. Watakuja kwako. Tuko mbele ya kiti cha rehema cha utukufu. Mungu Baba ametulia, malaika wametulia, Yesu anatazama, Roho Mtakatifu amenyamaza kimya. Mbingu nzima inatazama nafasi ya watakatifu na waongoaji wa roho watakavyoheshimiwa. Wale waliokubali kutumika katika shamba la Bwana, wale waliokubali kuwa Waadventista wa Sabato, washiriki wa kanisa waaminifu, waliotoa fedha zao na mali zao na kazi yao na matendo yao katika uongoaji wa roho. Saa inafika baadhi ya watu uliowatendea mema na kuwaingiza ndani ya kanisa la Mungu na kuwaingiza katika utukufu wa Bwana. Neno la Mungu linasema baadhi watakuja kwako na kusema, Pastor Adili, kama isingekuwa maneno yako ulioniambia, Pastor nisikilize vizuri, kama isingekuwa maneno yako ulioniambia na kwa wema wako, kama yasingekuwa machozi yako na maombi yako na juhudi zako za dhati, nisingeliweza kamwe kumwona mfalme katika uzuri wake. Hii ndiyo thawabu kuu ya watakatifu. Kwa kiasi gani jamani? Ni kwa kiasi gani sifa za wanadamu katika maisha haya yapitayo ya kidunia hazina thamani zikilinganishwa na thawabu zisizo na ukomo ambazo zinaongojea waaminifu katika maisha ya baadaye yasiyo na kifo. Sikiliza, kama uliniombea, nashangaa kuna watu wanatembea. Kama uliniombea, kama ulikuja nyumbani kwangu na kunitia moyo pale nilipoachwa na mume wangu, pale nilipofiwa na mtoto, pale maisha yalipokuwa magumu sana, pale ambapo imani yangu ilitetereka, pale nilipoanguka katika dhambi, sio kwa ajili ya kunitenga, munielewe, sio kwa ajili ya kunitenga kanisani. Umekuja ili kunitia moyo, ukiniambia songa mbele, songa mbele, unaomba pamoja nami, kumbukumbu hizo zitabakia katika akili yangu. Na kwa sababu tutakapoondoka kwenda mbinguni, mwili utabadilishwa, ila sura zetu zitakuwepo. Na ndio maana mtoto atamfahamu huyu ni baba, mtoto atafahamu huyu ni mama, na mama atafahamu huyu ni mtoto. Halo? Na ndio maana tutafahamiana. Nitakuja kwa Pastor Adili, nitamwambia Pastor, kama isingelikuwa maneno yako mazuri, kama isingekuwa huruma zako, kama isingekuwa maombi yako, kama isingekuwa machozi uliyodondosha mbele yangu, leo hii isingewezekana mimi kumuona mfalme wa wafalme. Nimeingia katika mbingu hii ni kwa sababu ya kazi uliyoifanya. Mungu amenyamaza, malaika wamenyamaza, basi kazi inaendelea. Heshima kwa watakatifu waongoaji wa roho. Nitakuja kwake, nitamwambia kwa sababu ya kazi yako nzito uliyoifanya juu yangu, hatimaye nami nimeingia. Jamani, hatimaye nami nimeingia.
Amen.
Jamani, hatimaye nami nimeingia.
Amen.
Jamani, hatimaye nami nimeingia. Jamani, hatimaye nami nimeingia. Tunu kwa watakatifu. Ukitaka kumtumikia Bwana, Yesu Kristo. Baba atakuheshimu. Hakuna heshima iliyozidi
Amen.
kwamba binadamu kwa binadamu waliokombolewa wapeane maneno ya kuappreciate. Je, unahitaji kuingia? Unahitaji kwenda kwa Baba? La kwanza, acha dhambi. Pili, usiipende dunia wala mambo yake. Tafuta pesa sana, ila pesa yako isikutawale. Pesa yako itawaliwe na Mungu.
Amen.
Oa, ila mke wako na mume wako asikutawale, tawaliwa na Mungu. Ndoa yako isikubebe, bebwa na Mungu. Fanya kila unachoweza katika dunia hii, maana tumeitwa ili kuweza kutumika, tumeitwa ili tuweze kumiliki, tumeitwa ili tuweze kuishi kwa furaha. Mungu hatuwazii mambo ya kipumbavu, anatuwazia mambo mema, ila dunia isituteke. Ishi kulingana na viwango vya mbinguni, na Kristo atakapokuja atakutwaa. Very easy. Ishi kulingana na viwango vya mbinguni. Asitokee rafiki anakuletea mambo ya kipumbavu, anakuondoa katika wingi wa Yesu. Maana kuna marafiki wengine wajinga, achana nao. Rafiki ambaye kila wakati anafikiria wanawake, rafiki ambaye kila wakati anafikiria ujambazi, rafiki kila wakati anafikiria kusingizia, rafiki kila wakati anasengenya, rafiki kila ni kuteta watu. Wakazi gani? Hao watakupoteza. Tafuta rafiki anaitwa Yesu, kaa naye, mfanye kuwa rafiki yako masaa yote, wakati wote, na Bwana akubariki.
Amen.
Bwana akubariki. Bwana akubariki.
Amen.
Musichoke, musikate tamaa, yajayo yanafurahisha.
Hallelujah.
Musichoke, musikate tamaa, yajayo yanafurahisha.
Amen.
Musichoke, musikate tamaa, yajayo yanafurahisha. Musichoke, musikate tamaa, yajayo yanafurahisha. Ni kweli.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio. Hatimae Channel.